Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa akizungumza baada ya makabidhiano ya ofisi hiyo na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nicholas Mkapa amesema.
Zamani ukiambiwa balozi, anakuja mzee mmoja hivi, hata kumsalimia kwanza unaogopa nianzaje. Lakini Mheshimiwa Rais anatuamini, anatupa nafasi. Changamoto ni kwetu sisi vijana kufanya kazi kwa matarajio ya Mheshimiwa Rais na mategemeo yake na kwa maslahi ya taifa, ili tusiwe vijana wa hovyo.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nicholas Mkapa akikabidhi ofisi ya wizara hiyo kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa anabainisha wizara kupokea fedha za miradi ya maendeleo kutoka serikali kuu.
30 Novemba 2024, Idara ya Habari Maelezo na taasisi zake zilikuwa zimepokea shilingi 26 bilioni nukta 7 sawa na asilimia 62.9 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Naye msemaji mkuu wa serikali ambaye ameteuliwa kuwa balozi na bado hajapangiwa nchi, Tobias Makoba, anaeleza umuhimu wa waandishi wa habari katika majukumu ya kitaifa.
Unajua, wakati mwingine mtu asiyefahamu inakuwa kama vita vile. Kwamba hao waandishi, unajua mtu asielewa anasema hao waandishi wenu hao, asiyeelewa hii sekta. Lakini tulipata shida hapa Kariakoo. Labda niseme katibu mkuu na kaimu katibu mkuu pale, nadhani mimi nikaa siku tatu katika vitu ambavyo sitosahau katika hii kazi. Siku tatu hatujaondoka pale, na ni janga la kitaifa. Kamati ya maafa ya kitaifa iko pale. Humu baadhi yenu tulikesha nao, na wanauliza tufanye nini ili jamii iweze kufanya nini? Kutulia. Hakuna uzalendo kama huo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 8 Desemba mwaka 2024 alihamisha idara ya habari maelezo kwenda Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo.